Kuna kesi ambacho tulichokuwa tunapambana na TANAPA tukiwa tunadai haki yetu, sio haki ya TANAPA. Hatuna mgogoro na TANAPA, isipokuwa tuna mgogoro na ardhi yetu waliotupora TANAPA, ambao beacon zake ni za mwaka 1968. Tumepeleka kesi mahakamani, ndugu mkuu wa mkoa, tumeshinda kesi, lakini kutekelezewa hamna. Mawaziri wamekuja wanane. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10 2021, wakatuahidi kwamba tunakuja kutekelezewa. Hadi leo, ndugu mkuu wa mkoa.
Yani lile soko ni la madalali, yani waliomo ndani ya soko, sio wamiliki wa soko.
Nimeliona hilo na nitalitolea tangu.
Ndani ya soko letu tulitolewa kwenye barabara nje ya soko kuu la Mugumu mjini, tukapelekwa uwanja wa Mbuzi baada ya kuwa tamko la rais limeongelewa ya kwamba wafanyabiashara wote watoke nje ya barabara waelekee sehemu moja ya kufanya biashara na palipo sehemu rafiki kwa wafanyabiashara. Tuliitikia wito wote wafanyabiashara, tuliondoka na tukaelekea sehemu husika tuliyopewa. Cha maajabu, baada ya kuwa sisi tumetolewa, hatukukaa hata ndani ya mwezi mmoja. Tulipotolewa, wafanyabiashara wengine wote walirudi sehemu husika na wanaendelea kufanya biashara. Sasa sijui wenyewe walitumia vigezo gani kutoka kurudi pale tulipotolewa sisi, na sisi tukaendelea kukaa pale.
Baadhi ya vijiji 7 vina shida ya mipaka, tayari tumeshaitambua, na kama ukirejea ulituomba tukupe maelezo, tulishakuletea kuelezea mipaka inaanzia kwenye vijiji huku vya Bonchugu, Mbirikiri mpaka Tamkeri, ambayo maeneo yote yaliyoainishwa kwenye GN yako wazi, na tunachosubiri tu ni maafisa ardhi kwenda kutoa utambuzi na wananchi waweze kuelewa. Najua wanalalamikia sana tatizo la mifugo kuingia hifadhini na kupigwa mnada. Ndugu zangu, hili ni swala la kisheria, hatuna uwezo nalo. Ukiingiza mifugo itapigwa mnada. Siko hapa kuwapamba pamba ili baadaye mifugo yako ikipigwa mnada uje ulalamikie. Dawa ni moja tu, ni kutopeleka mifugo hifadhini. Tunao machinga na wafanyabiashara ndogo ndogo, tumeendelea kuwapanga, lakini sasa tatizo kubwa tulilonalo, wateja hawataki kwenda kwenye maeneo ya biashara husika. Wateja wanataka wanunue pale aliposimama. Kwa hiyo inaleta mgogoro sana. Wafanyabiashara tunapoweka kwenye maeneo hawapati wateja. Matokeo yake wafanyabiashara wanaanza kuwafuata wateja. Ndio maana kumetokea na uzagaaji wa wananchi ndani ya maeneo ya kufanyia biashara. Lakini hii tunaendelea kujipanga. Kulikuwa na swala la soko kuu na stendi, umeshatupa maelekezo, tutaendelea kulifanyia kazi.
Miradi ya maji hapa ambayo haikufanya kazi na mpaka leo watu wameondoka, hatuelewi wameenda wapi na miradi haijakamilika. Mkuu wa mkoa, tukuombe utusaidie. Pamoja na kwamba mimi naendelea kusukuma, naendelea kufuatilia, naendelea kuzungumzia mambo haya, lakini tunaomba pia na wewe jitihada yako kutusaidia katika hayo. Lakini pia mkuu wa mkoa, ukiangalia ziko fedha hapa. Nimekuja, nimepita wakati wa kampeni na rais amesema hili. Hawa wananchi ambao sasa wanaanza kupambana ili wainuke kiuchumi, mara nyingi hawana uwezo wa kukopa benki. Ndio maana ikatengwa pesa ya 10%. Lakini ile pesa tunafuatilia, tunataka watu ambao hawana uwezo, watu ambao na hawajulikani na wao wapate hiyo pesa. Lakini leo ukiangalia pesa ile ilionekani vizuri, iliyoenda, iliyorudi, na baadhi ya watu ambao hawana sifa tunawaelewa wamepewa pesa. Hili halikubaliki.
Kwa hiyo niwaombe wananchi na sisi tujue miradi ni ya kwetu, tusikubali mpige mayowe. Sisi tumeajiriwa na serikali, tunalipa mishahara. Mimi nikitamani siku moja serikali ije na mabadiliko katika utaratibu wa kutulipa mishahara, itulipe mishahara kulingana na utendaji kazi wetu. Kuna watu tunakaa maofisini mle hatufanyi kazi, lakini unajua mwisho wa mwezi milioni yangu iko hapo inaingia, na ikichelewa naandamana. Na wakisha na nchi serikali ikaanza kutulipa mishahara kulingana na utendaji wa kazi, kuna watu wataishia na 40,000 mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wananchi mjue hii miradi ni ya kwenu, sisi ni watumishi wenu.
Na mkituona hatufanyi vizuri, msikae kimya. Kuna watu hawatekelezi wajibu wao. Sasa kama unasimamia mradi kama ule, unachimba mtaro wa nusu futi. Ananiambia ati huko hakuna maji. Kama vile ana mkataba na Mungu wa kutokunyesha mvua hapa. Na kwamba kila mvua inaonyesha hapa itakuwa ni kidogo. Lakini mwisho wa mwezi mshahara wake upo. Kwa utendaji wa wananchi toka maskini miaka yote. Mna mbuga ya Serengeti mwazunguka hapa. Kila siku mnagombana na mipaka. Umemsikia huyu jamaa anasema mipaka ya vijiji 7 hapa. Na GN. Jamani, GN ni kitu ambacho kimeandaliwa kama alivyosema mwenyewe mwaka 68. Serikali ndio inaitegemea hiyo. Kwa hiyo usitegemee serikali itahamisha GN. Kwa hiyo mnachokosa ni uelewa tu. Na sisi kama viongozi wenu tunatakiwa tuwepe uelewa. Njooni kwa sisi viongozi wenu tuwaoneshe hiyo GN. GN iko kisheria.